Yes, ni Mr. Darajani hapa, Mr. Darajani, mtu mwenye daraja langu, mtu mwenye Chelsea yangu, mtu mwenye makuu yangu na daraja langu mjini. Yes, nipo hapa kukuletea historia fupi ya mchezaji wa zamani wa Chelsea ambaye kwa sasa anafanya kazi kama balozi, kama kocha na kama mshauri wa wachezaji ambao kwamba ni wa Chelsea lakini wapo kwa mkopo katika klabu tofauti tofauti. Claude Makelele kwanza tarehe kama kwamba ni ya leo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1973 ndio alizaliwa. Alizaliwa huko Kinshasa nchini Zaire, hii leo kwamba nikijulikana kama DR Congo au DRC, kwamba ni maarufu kama hivyo. Yes, DRC Congo ndipo alipozaliwa na jina lake halisi au jina lake kamili anajulikana kama Claude Makelele Sinda. Yes. Jina Makelele ni kutokana na ni jina kwamba ni lenye asili ya lugha ya Kilingala, lakini kwamba ni maana yake kama kwamba ninavyomaanisha Kiswahili kwamba makelele ni zile sauti ambazo yani kwamba ni hazitoki kwa utaratibu maalum, yani zinakuwa kama makelele, ndilo jina lake. Na baba yake alishawahi kuwa mchezaji kwamba ni akicheza katika klabu tofauti tofauti, na akishacheza pia kwamba ni akishacheza pia soka huko nchini Ubelgiji katika ligi daraja la tatu katika klabu ya Union Royal Namur huko nchini Ubelgiji. Na akiwa na miaka 4 kwamba alihama kutoka nchini Kongo na kuelekea nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Kwamba ni pembezoni mwa jiji kwamba ni la Paris ndipo ambapo alipokulia huko na kuanza kwamba ni kucheza soka katika kwamba ni academy tofauti tofauti, lakini kwamba ni academy yake ya kwanza kabisa kujiunga nayo iliitwa US Malines. Hiyo kwamba ni akicheza kwamba ni kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 1990, na kuanzia hapo tena kwamba ni akajiunga pia na academy kwamba ni ya mtaani kwao ambayo kwamba ni ilijulikana kama Stade Brest au Stade Brestois. Yes, alipojiunga nayo hiyo ndipo akapata nafasi ya kuonekana na klabu ya Nantes ambayo yenyewe kwamba nilimpa fursa kwamba ni ya kucheza hapo, kwamba ni akijiunga nayo kwamba ni akiwa na miaka 15 mpaka alipopanda kwamba ni kwenye timu kwamba ni ya wakubwa na alicheza hapo kabla kwamba ni ya kujiunga na klabu kwamba ni Marseille, ingawa pia klabu kwamba ni ya Nantes kwamba nilileta kwamba ni ugumu gumu kidogo katika kumuuza, lakini usajili kwamba ni ulikamilika na mwaka 1997 ndo akajiunga na klabu ya Olympique de Marseille ya nchini Ufaransa humo humo. Kwa hiyo kwamba ni soka lake nilianza kwamba ni kujengwa nchini kwao, kwamba ni nchini kwamba ni Ufaransa, nchi ambayo kwamba ni alihamia akiwa na miaka 4. Kwamba ni alicheza hapo Marseille kwamba ni kwa mwaka mmoja kabla ya kujiunga tena na klabu tena ya Celta de Vigo. Celta de Vigo alicheza hapo soka kwamba ni kwa mafanikio napo pia na akafanya vizuri katika klabu kwamba ni ya Celta Vigo. Napo kwamba ni nakumbukwa vizuri sana, walitembeza vichapo kwamba ni wakibamiza Liverpool na wakaikunguta pia Juventus katika michuano ya UEFA Cup miaka hiyo. Kwamba ni UEFA Cup kwa sasa hivi haipo, kwamba nilistishwa, lakini alitembeza kwamba ni vichapo humo, na kuanzia hapo ndipo klabu ya Real Madrid ikamuona na kumsajili mwaka 2000 kwamba ni akajiunga nayo kwamba ni kwa usajili wa euro milioni 14 akajiunga na Real Madrid, wazee wa jiji la Madrid. Madrid ndio ya miaka hiyo kwamba nikiitwa Galacticos, kikosi kwamba ni kilichojaa vingunge wengi, kikosi kwamba ni kilichojaa wachezaji wengi bora kuwahi kwamba ni kucheza katika soka la nchini Hispania, kwamba nakikumbukwa akina Hierro, akina Raul Gonzalez, akina Figo, akina Ronaldo de Lima, akina kwamba ni wachezaji kwamba ni tofauti tofauti kwamba ni walicheza hapo. Zidane mwenyewe pia akiwepo ndani na wachezaji kadhaa kadhaa. Nilikuwa ni chini kwamba ni ya utawala wa Celta de Vigo, na kuanzia hapo ndipo ambapo Madrid walijenga kwamba ni ufalme wao wakishinda mataji tofauti tofauti na mataji mfululizo mfululizo. Lakini sasa shida kubwa kwamba nikatokea kwenye issue za malipo. Issue za malipo ndo zikawa shida sasa. Makelele kwamba ni akaanza kulalamika kwamba mshahara kwamba ni anolipwa ni mdogo, kwa hiyo angetamani kuongezewa. Lakini rais wa Real Madrid ambaye mpaka sasa hivi yupo, Florentino Perez, aligoma akasema, siwezi kwamba ni kuongezea mshahara wakati sio mchezaji ambaye kwamba amebarikiwa kipaji sana, kwamba ni akimaanisha sio fundi kama kina Zidane, sio fundi kama kwamba ni Galacticos kwamba ni kipindi hiko, kwa hiyo alizalaulika. Lakini kwamba ani akasema basi chagua moja, ni baki au nisepe. Florentino kwamba ni akamwambia, wewe kwamba ni kuondoka kwako na hakika watakuja watu na wataziba pengo lako, kwa hiyo pengo lako halitaonekana. Ndipo Florentino Perez akamruhusu kuondoka. Lakini sasa kwamba ni kuondoka kwake pia kulizua mzozo mkubwa sana ndani ya Real Madrid, mmoja wapo pia kwamba ni akiwa Hierro ambaye naye baadaye pia aliondoka, kwamba alisema aisee, kwamba ni kumtoa Makelele ilikuwa ni kosa kubwa sana, kwamba ni kutokana na uwezo aliyokuwa anauonyesha uwanjani, alifanya makubwa mengi na alistahili kwamba ni heshima kubwa, ni tofauti na ile ambayo kwamba ani aliyopewa na huyu tajiri na huyu rais, hakupewa kwamba ni heshima hiyo. Na kuanzia hapo Madrid kwamba ni wakaanza kudondoka na Galacticos yao ikaanza kupotelea kuanzia hapo. Yes, sasa baada ya kuondoka ndipo mwaka 2003 akajiunga na Chelsea kwa dau la paundi milioni 16. Akajiunga na Chelsea hapo. Paundi milioni 16 zilimpeleka Chelsea kwamba nakisajiliwa na kocha Claudio Ranieri, na ndo hapo akaanza kwamba ni kuwasha moto. Kumbuka kuondoka kwake kwamba ni kulifanya Madrid ianguke, lakini sasa ndo kuifanya pia Chelsea inyanyuke. Alifanya mengi makubwa, alikata umeme sana, alitia tingatinga nyingi sana, alifanya yasiyosahaulika, kwamba anakitajwa kama moja kati ya namba 6 zilizokata umeme kisawasawa mpaka kwamba ni kukumbukwa mpaka leo hii. Anakumbukwa vizuri zaidi msimu wa 2004 na 2005 ambapo kwamba ndio ulikuwa ndo moja kati kwamba na misimu ambayo Chelsea ilikuwa katika ubora mkubwa chini ya kocha Jose Mourinho. Kwamba ukiwa ni msimu wa kwanza wa Jose Mourinho ndani ya Chelsea. Kuanzia hapo alifanya makubwa sana na linakumbukwa sana ili goli ilikuwa kwamba ni katika mchezo wa mwisho dhidi ya Carlton Chelsea, kwamba ni kitaji kwamba ni ushindi dakika ya 90 Chelsea kwamba ninapata penalty na Makelele kwamba ni anapewa kwa sababu hakuwa kwamba amefunga kwa msimu mzima, ndipo hapo kwamba akapewa penalty ili afunge kama kumfuta jasho kwa mengi makubwa aliyoyafanya ndani ya Chelsea. Penalty ya kwamba ani alikosa hiyo alikosa penalty, lakini akaenda kwamba akamalizia na mchezo ukaisha kwa bao 1-0, na ilikuwa furaha kubwa sana. Wengi kwamba walimzingua na kumtania sana kwa sababu sio mfungaji, ni mtu kwamba anakaa nyuma tu na kukata umeme. Wale ambao hawakupata kwamba ni kumshuhudia, alikuwa kama vile N'Golo Kante, kwamba ni N'Golo Kante yule ambaye kwamba ni kwenye ubora wake sio mfungaji, lakini mkija huku kwetu shughuli mtakutana nayo. Yes, huyo ndo alikuwa Claude Makelele kwenye ubora wake. Claude alifanya kazi kubwa sana na akasaidia Chelsea kushinda mataji mengi kwamba ni makubwa katika msimu wake wa kwanza. Akaisaidia Chelsea kushinda kombe la ligi kuu, nikimaanisha Premier League, ambalo Chelsea ilikaa miaka 50 bila kwamba ni kushinda taji hilo. Akashinda Premier League na kombe kwamba ni la FA, nikimaanisha kwamba ni kombe kwamba ni la ligi pamoja na ngao ya hisani katika msimu wa kwanza. Ndipo Chelsea kwamba nikaanza kujenga kwamba ni ufalme wake kuanzia hapo. Na msimu kwamba ni uliofuata pia Chelsea kwamba nikafanya makubwa mengi, kwamba nikishinda tena back to back Premier League, huku Claude Makelele akiendelea pia kuwa sehemu kubwa Kwamba ni ya kusaidia timu na sehemu kubwa ya maajabu yaliyofanyika ndani ya Chelsea, maajabu makubwa yaliyofanywa chini ya kocha Jose Mourinho. Kwamba ninaelezwa kwamba uwepo wake kwamba uliwapa uhuru akina Frank Lampard na viungo wengine kwenda mbele kushambulia, kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba nyuma tumekiacha kidume, nyuma tumeacha tingatinga, nyuma tumemwacha mzee baba. Kwa hiyo walikuwa wana uhuru wa kwenda mbele kwenda kwamba ni kushambulia na nyuma kwamba ni kumwachia Claude Makelele, na shughuli yake haikuwa ndogo, shughuli yake ilikuwa nzito kweli kweli, alihakikisha na kaba, hakuna mtu anapita. Na makubwa yake yote hayo na profile yake yote kubwa, lakini katika timu ya taifa hakufanikiwa sana. Ndani ya Ufaransa hakufanikiwa kwamba ni kushinda mataji hayo. Kwa hiyo lakini moto pia aliwasha, alitembeza moto kweli kweli. Yes, hapo kwamba ni utaona alikuwepo pia kwamba ni kwenye timu kwamba ni ya taifa hiyo, kwamba ni ya Ufaransa. Anaonekana pia hapo Nicolas Anelka kitambo na iko miaka hiyo zamani. Yes, sasa kuna hizi kwamba ni story kadhaa kadhaa nitaka hapa nimalizie nazo, zikimhusisha Claude Makelele kwamba ni kipindi hiko kwamba ni kuna story kadhaa kadhaa. Kuna kwamba ni kuna msimu ambao tulicheza na Barcelona, Ronaldinho akiwa kwenye ubora wake. Yes, malejendari kwamba ni wataikumbuka hii siku. Tuliwafunga goli 4-2 majamaa. Kuanzia hapa sasa nakumbuka Ronaldinho miaka hiyo na vinga vinga vyake, Makelele kwamba ni akamtuliza akamwambia, dogo, hebu tulia, hebu tulia, hivi vichinga chinga vyako hivi kwamba ni vya PlayStation, hebu viache, nitakachokufanya nitakufanya ukalale Muhimbili, la sivyo hebu tulia, mimi mtu mzima sitaki kwamba nikuaibishwa. Ronaldinho akasema sawa blaza, nisamee na sitorudia tena, na kweli hakurudia. Muuni amemtuliza mjamaa akamwambia, mzee baba, oh, unachokitafuta utakipata. Yes, na kuna story nyingine hapa nitaka nigusie kidogo, ni kuhusu mahusiano yake. Alikuwa na mahusiano na mdada fulani hivi mlembo mlembo. Sisi kwetu huku kwamba ni tunarahisisha tunaita Munila, lakini kwao alikuwa kwamba ni anapewa jina la Meunea, sijui hiyo. Wao kwamba ni Wafaransa, kwamba ni watajua wenyewe, sisi tunatamka kwetu kibongo bongo Munila. Yes, mdada huyo bana alizaa mtoto mmoja na Claude Makelele, mtoto wa kiume, na kuanzia hapo kwamba alikuwa kwamba ni kwenye mahusiano makubwa. Lakini kuna kesi kubwa kwamba nilitaka kutokea siku moja nyuma ya nyumba ya Claude Makelele mlangoni, I mean, Munila alikunywa pombe na kwamba ni alitishia kwamba ni kujiua, kisa kwamba nikisadikika kwamba Claude Makelele alikuwa anataka kuachana naye na kumuoa mwanamke mwingine ambaye muda huo naye pia alikuwa na mimba. Sorry kwamba zilikuwa hivyo, lakini Makelele mwenyewe alibisha na Munila na Makelele kwamba ni walishaachana kwamba ni kipindi hiko, lakini still bado mwanadada alikuwa na mahaba fulani hivi kwamba ni kwa mjuba fulani hivi kutoka Kongo. Sijui alikuwa kwamba ni ana kitu gani mzee baba kutoka Kongo mpaka dada watu kwamba akataka kujiua na ule mbo wote ule. Yes, so hivyo kwamba amejijengea kwamba ni ufalme wake Claude Makelele, na namba sita nyingi kwamba ni za kileo zikicheza kwamba ni kwa namba sita ile ya nganganga ngashtuka wa kwamba ni wanalifaa kutokea kwake yeye, kwamba Claude Makelele ndio alikuwa anacheza vile. Kwa hiyo hiyo itaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani jamaa alikuwa alijengea kwamba ni ufalme wake, akicheza zile namba sita ngumu, namba sita za kuzunguka kiwanja kizima, ukizunguka kiwanja chote yupo mzee baba. Yes, hapo alikuwa kwamba ni katika serikali ya DR Congo, alienda huko na kuna taarifa kwamba zilimhusisha kwamba anaweza kwamba ni kupewa majukumu ya kukinoa timu kwamba ni ya taifa ya kwamba ni ya Congo, lakini haijatimia kwamba ni mwisho wa siku. Lakini shukrani sana na asante kwa kuifuatilia Darajani 1905. Kuanzia hapa kasi inazidi kuendelea, mwaka wa YouTube tunasema Darajani 1905. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kwa ajili ya kupata ma-updates, kwa ajili ya kupata mauchambuzi na makala mengi mengi kuanzia hapa.
Darajani 1905. Yes, blue is a color, football is a game. We are Chelsea, Chelsea till we die, of course. Uzungu mwanangu, mtoto wa Uswahilini pia uzungu. Yeah.